Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunatoa uchafu shingoni. Yeah.
Hatimaye Kajala ameondoa ile tatuu ya Harmonize ambayo alikuwa nayo katika shingo yake, jambo ambalo watu walikuwa wakilisubiri kwa muda mrefu sana kuona kwamba litatokea siku gani. Ni bado anampenda Harmonize, ndio maana ameendelea kukaa na tatuu yake shingoni au kuna kitu gani? Lakini sasa siku ya leo pale ambapo palikuwa pana ile herufi H yakimaanisha Harmonize, ameweka kiua fulani hivi, lakini kwa mujibu wa binti yake anasema kaondoa uchafu shingoni halafu kaweka ua. Swali ambalo watu wamekuwa wakihoji kwamba ina maana Harmonize ni uchafu au ili neno uchafu limesimama kwa maana gani? Kwa sababu kipindi wanachora walichora kwa mbwembwe kweli kweli, siku ya kufuta wanasema kwamba wanaondoa uchafu shingoni. Kama ambavyo umeisikiliza na kutazama hiyo video hapo, hivyo ndivyo ambavyo Kajala alikuwa akitolewa ile herufi H na kuweka ua. Lakini tulishaona upande wa Harmonize ni kama miezi kadhaa imepita, alikuwa kule nchini Nigeria, yeye akaamua kuongeza herufi kwa sababu ilikuwa ni K akimaanisha Kajala, akaongeza herufi zingine ikawa ni Konde Gang. Umeona eh? Sasa watu wakawa wanasema subiri tuone, je, Kajala atatoa au bado mahaba ni uwe? Anadhani ipo siku penzi litarejea kama zamani, lakini kumbe ilikuwa ni wakati tu. Na kwa mujibu wake alisema alikuwa akifikiria akiondoa herufi H ataweka kitu gani. Sasa naona amepata cha kuweka, ameweka ua, na video tumeiona kupitia Insta story ya binti yake, ndipo ambapo video imeonekana na anaongea kabisa kwamba wanatoa uchafu shingoni. Sasa Harmonize ndugu yetu, we ni uchafu au nini? Sema moja kati ya stori kubwa ambazo watu wamekuwa wakizizungumza sana, wanasema kuachana kwa Harmonize na Kajala pana viji mambo mambo katikati, sawa, vilitokea. Miongoni mwao ni zile video ambazo zilisadikika kwamba zilikuwa ni za Harmonize akimtumia binti yake, akimtumia binti wa Kajala. Lakini kuna baadhi ya watu, hata unakumbuka katika story iliyopita tulikuletea bwana Ustaz Juma na Musoma, wanasema kuna namna fulani Harmonize amembusti Kajala kumtoa alikokuwa mpaka kumleta hapa alipofika. Yani Kajala alikuwa amesahaulika kabisa, lakini kuwa karibu na Harmonize, yale mahaba nini, kukamfanya akaweza kubustika tena, kwa sababu watu walikuwa washamsahau. Sasa kama mtu amekusaidia kwa namna moja ama nyingine kukubusti, kwa nini ukamuite uchafu? Hilo ndilo swali ambalo watu wamekuwa wakihoji. Kwa nini Paula anadharau kiasi hichi? Au Rayvanny anampa kiburi?
Hivyo na Paula ndo alilipia ile tattoo, alifanya kila kitu kuto bila mamake kujua kama nini kinachoendelea. Kwa alimfanyia kama surprise hivi mamake. Kwa hiyo imemcost pesa nyingi sana,
Kama shilingi ngapi tunaweza kushare na sisi?
kama kwenye milioni hivi na kala laki fulani hivi.
Tunachora, tumesikia sauti kwamba tunatoa uchafu. Nani alikuwa anaongea ile?
Ni sauti ya Paula ile.
Sauti ya nani?
Paula.
Yaani uchafu akimaanisha ile H.
Na yeye ndio mtu pekee nahisi ile H.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.